Hatimaye Elon Musk amempiku rasmi Bill Gates na kuwa mtu tajiri namba 2 duniani, ikiwa ni wiki moja tu baada ya kumpiku mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg na kuwa tajiri namba 3 duniani. Kwa hiyo alianza akampiku Mark Zuckerberg akakamata nafasi ya 3, Mark akarudi nafasi ya 4. Then akampiku Bill Gates tena katika nafasi ya pili, na sasa yeye ndio anashikilia nafasi ya pili. Bill Gates amerudi nafasi ya 3. Akisaidiwa na kuongezeka kwa thamani ya share za kampuni yake ya Tesla, mjasiriamali huyo mwenye miaka 49, utajiri wake umeongezeka kwa dola bilioni 7.2 hadi kufikia dola bilioni 127.9. Bill Gates alianzisha kampuni ya Microsoft. Alikuwa tajiri namba 1 kwa miaka mingi kabla ya kuondolewa na Jeff Bezos wa Amazon mwaka 2014. Nafasi ya kwanza kwa hiyo katika matajiri zaidi duniani kwa sasa inashikiliwa na Jeff Bezos ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Amazon. Kwa sasa utajiri wa Bill Gates ni dola bilioni 127.7. Kwa hiyo unaona kwamba kuna tofauti ndogo tu kati ya Elon Musk pamoja na Bill Gates. Elon Musk ana 127.9 bilioni in terms of dollars, halafu Bill Gates ana 127.7. Lakini utajiri wa Bill Gates ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo kama asingekuwa ni mtu wa kutoa misaada katika charity kwa miaka mingi. Utajiri wa Musk umeongezeka kwa kasi mwaka huu kwa kuwa Januari tu alikuwa na nafasi ya 35 katika orodha ya watu matajiri 500 duniani kwa mujibu wa hii orodha inayoitwa Bloomberg Billionaires Index. Mwenyekiti huyo mtendaji wa kampuni ya Tesla inayofahamika kwa kutengeneza magari yanayotumia umeme kwa sasa yupo nyuma ya bosi wa Amazon Jeff Bezos. Kwa sasa thamani ya kampuni ya Tesla sokoni ni takriban dola bilioni 500. Kama bei ya share za Tesla ikiendelea kuongezeka, hiyo ina maana kwamba Musk anaweza kupata deal la ziada lenye thamani ya dola bilioni 55.8. Kwa sasa Tesla ndiyo kampuni ya magari yenye thamani kubwa sokoni, hata kama inatengeneza magari machache kuliko makampuni mengine. Kwa mfano, mwaka huu ilitarajiwa kutengeneza magari 500,000 yanayotumia umeme ukilinganisha na kampuni ya Toyota ya Japan ambayo kila mwaka huzalisha magari karibu milioni 10. Musk pia anajihusisha na masuala ya anga kupitia kampuni yake ya SpaceX ambayo hivi karibuni ilipeleka wanajimu 4 kwenye kituo cha anga cha kimataifa kupitia roketi yake ya Falcon na kifaa cha Dragon kupitia mkataba wake wa kibiashara na NASA. Tumfahamu vizuri Elon Musk ni nani, ametokea wapi? Alizaliwa kwa jina la Elon Reeve Musk Juni 28 mwaka 1971 huko Pretoria, Transvaal, Afrika Kusini. Mama yake ni May Musk, mwanamitindo aliyezaliwa huko Saskatchewan, Canada, lakini alikulia nchini Afrika Kusini. Baba yake Errol Musk ni mhandisi wa umeme raia wa Afrika Kusini ambaye pia ni rubani. Baada ya wazazi wake kuachana mwaka 1980, Elon Musk aliishi zaidi na baba yake kwenye viunga vya huko Pretoria. Aliamua hivi miaka miwili baada ya wazazi wake kuachana, japo alikuja kujuta vibaya mno baadaye. Musk amekuja kuwa mbali sana na baba yake anayemuelezea kuwa ni binadamu wa ajabu ambaye anasema amefanya mabaya yote unayoweza kuyafikiria. Wakati wa utoto wake, Musk alikuwa ni msomaji mzuri. Akiwa na miaka 10 alivutiwa na masuala ya kompyuta. Akajifunza programming ya kompyuta kwa kutumia manyo akiwa na miaka 12 na kuuza code ya video game aliyotengeneza iitwayo Blaster kwa jarida moja la masuala ya teknolojia na PC kwa shilingi milioni na 150,000. Alipokuwa mdogo alikuwa akinyanyaswa sana na aliwahi kulazwa baada ya watoto wenzie kumsukuma kwenye ngazi. Hii wanaita bullying. Alisoma shule ya Waterkloof House Preparatory na Bryanston High School kabla ya kuhitimu Pretoria Boys High School. Ingawa baba yake Musk alimtaka aende kwenye chuo cha Pretoria, Musk akapata msukumo wa kuhamia Marekani. Anasema aliona Marekani kama nchi ambayo vitu vingi vikubwa vinawezekana kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Musk alijua kuwa ingekuwa rahisi kwenda Marekani kama akitokea Canada, na hivyo akahamia huko kinyume na matakwa ya baba yake Juni mwaka 1989 kabla hajatimiza miaka 18 baada ya kupata passport ya Canada kupitia kwa mama yake aliyezaliwa huko.
Wakati anasubiri kukamilisha mchakato wa kuhamia Canada, Musk alitumia miezi 4 kusoma katika chuo kikuu cha Pretoria. Alipofika Canada akajiunga na chuo kikuu cha Queens mwaka 1989 na kukwepa kuingia jeshi kwa lazima huko Afrika Kusini. Aliondoka mwaka 1992 kwenda kusomea uchumi kwenye chuo kikuu cha Pennsylvania na kuhitimu akiwa na shahada ya sayansi katika masuala ya uchumi, huku pia akipata shahada ya fizikia. Mwaka 1995 Musk akaanza kusoma PhD katika masuala ya Energy Physics Materials Science kwenye chuo kikuu cha California. Akiwa California, Musk alijaribu kutafuta kazi katika kampuni ya Netscape, lakini hakuwahi kujibiwa. Aliamua kuacha chuo hapo Stanford baada ya siku mbili tu na kuamua kuanzisha kampuni changa ya internet. Mwaka 1995, Musk na kaka yake Kimbal pamoja na Craig Currie wakaanzisha kampuni walioipa jina Zip2 iliyoshughulika na software za mtandaoni kutokana na fedha walizochangiwa na wawekezaji wasiotaka kujulikana, yani angel investors. Wakakodi nyumba kwa ajili ya ofisi huko Palo Alto. Kabla ya kampuni haijafahamika, Musk hakumudu kulipa kodi ya apartment ili kuishi mwenyewe. Kwa hiyo akawa analala kwenye kochi hapo hapo ofisini. Wakiwa na kompyuta moja tu, akatengeneza tovuti inayotoa taarifa mbalimbali za magazeti. Juhudi zao zilizaa matunda baada ya Musk na kaka yake kupata mkataba na New York Times pamoja na Chicago Tribune. Kampuni ya Compaq ikainunua kampuni yao ya Zip2 kwa dola milioni 307 fedha taslimu Februari mwaka 1999. Musk akapewa mgao wa dola milioni 22 kutokana na kuwa na share ya asilimia 7. March mwaka 1999 alishiriki kuanzisha X.com, huduma ya kifedha mtandaoni na malipo kwa njia ya email, akitumia dola milioni 10 kutoka kwenye ule mgao wake wa milioni 22 wa mauzo ya Zip2. Mwaka mmoja baadaye kampuni hiyo ikaungana na Confinity ambayo ilikuwa na huduma ya kutuma fedha ya PayPal. Oktoba mwaka 2002 PayPal ikanunuliwa na eBay kwa dola bilioni 1.5, ambapo Musk akapokea mgao wake wa dola milioni 165 akiwa kama mwekezaji mwenye hisa nyingi zaidi. Kwa muda mrefu Musk alikuwa akiamini kuwa ili maisha yaendelee kuwepo, ubinadamu unapaswa kuwepo katika sayari zaidi ya moja. Hata hivyo, hakuridhishwa na gharama kubwa ya vinu vya kurushia rocket. Mwaka 2002 alianzisha kampuni ya Space Exploration Technologies au SpaceX ili kutengeneza roketi nyingi zenye gharama nafuu. Roketi zake mbili za kwanza zilikuwa ni Falcon 1 iliyoruka mwaka 2006 na Falcon 9 iliyoruka mwaka 2010. Hizi zilitengenezwa kugharimu kiasi kidogo ukilinganisha na roketi zingine. Roketi yake ya tatu Falcon Heavy iliyoruka mwanzo wa mwaka 2018 ilibuniwa na kubeba kilo 53,000 kuzunguka karibu mara mbili ya mpinzani wake Delta 4 Heavy ya kampuni ya Boeing ambayo ingekuwa na theluthi moja ya bei. SpaceX pia ilitengeneza kifaa cha Dragon ambacho hubeba mahitaji mbalimbali kupeleka kwenye kituo cha anga cha kimataifa ISS. Dragon inaweza kubeba zaidi ya wanajimu 7 na ndio chombo kilichowapeleka wanajimu Doug Hurley na Robert Behnken kwenye kituo hicho mwaka huu 2020. Pamoja na kuwa ni CEO wa SpaceX, Musk pia alikuwa mbunifu mkuu wa roketi hizo. Wakati huo huo, kwa muda mrefu Musk alikuwa akivutiwa na uwezekano wa gari za umeme, na mwaka 2004 akawa mmoja wa wawezeshaji wakubwa wa Tesla Motors, ambayo baadaye ikawa inaitwa tu Tesla, kampuni ya gari za umeme iliyoanzishwa na Martin Eberhard na Marc Tarpenning. Mwaka 2006 Tesla ilizindua gari yake ya kwanza The Roadster inayoweza kusafiri kilomita 394 baada ya kuchajiwa mara moja. Hadi Januari 29 mwaka 2016, Musk alikuwa anamiliki hisa milioni 28.9 za Tesla ambazo ni asilimia 22 ya kampuni. Januari 2018, Musk akapewa option ya kununua hadi hisa milioni 20.3 za share kama thamani ya kampuni sokoni ikifikia dola bilioni 650. Hadi Disemba 31 mwaka 2019, Musk anamiliki hisa milioni 38.6 au asilimia 20.8 ya hisa zote za kampuni. Mwaka 2013, Musk alipendekeza mfumo wa safari za mwendokasi Hyperloop, tube ambao kifaa chake au pods kitabeba abiria 28 katika safari ya kilomita 560 kati ya Los Angeles na San Francisco kwa dakika 35 kwa spidi ya kilomita 1220 kwa saa. Hii ni kasi inayokaribia kasi ya mwanga. Musk alidai kuwa Hyperloop ingegharimu dola bilioni 6 na kwamba pods hizi zitakuwa zinaondoka kila baada ya dakika 2 na mfumo huo unaweza kusafirisha abiria milioni 6 kwa kila mwaka. Hata hivyo, alikiri kuwa kutokana na kusimamia kazi za kampuni ya SpaceX na Tesla asingeweza kutenga muda wa kutosha kuendeleza mradi huu wa Hyperloop. Makampuni au miradi mingine ya Musk ni pamoja na Solar City, OpenAI, Neuralink pamoja na The Boring Company. Pamoja na kuwa ni bilionea, Elon Musk ni mtu wa burudani pia. March 30 mwaka 2019 aliachia wimbo wake wa rap uitwao RIP Harambe aliyouweka SoundCloud chini ya jina la Emoji Records. Wimbo huo ulitumbuizwa na Young Jack na kutayarishwa na Blood Pop. Januari 30 mwaka huu, Musk alitoa wimbo wa EDM uitwao Don't Doubt Your Vibe alioimba na kuandika mwenyewe. Kwa upande wa mahusiano, Musk alikutana na mke wake wa kwanza Mkanada Justine Wilson wakati wote wakisoma katika chuo kikuu cha Ontario na wakafunga ndoa mwaka 2000 kisha kutengana mwaka 2008. Mtoto wao wa kwanza alifariki akiwa na wiki 10 tu. Baadaye walikuja kupata watoto watano kupitia upandikizaji, yani vitro fertilization. Mapacha wawili mwaka 2004 na mapacha watatu yani triplets mwaka 2006. Mwaka 2008 Musk alianzisha uhusiano na mwigizaji wa Uingereza Talulah Riley na mwaka 2010 wakafunga ndoa. Januari 2012 Musk alitangaza kuwa wameachana, japo aliandika kwenye Twitter kwamba atampenda daima. Julai mwaka 2013 Musk na Riley wakaoana tena. Disemba 2014 Musk akataka kumpa talaka ya pili lakini ikakataliwa. Mwaka 2016 mchakato wa talaka ukaanza tena, awamu hii Riley akiitaka mwenyewe. Talaka hiyo ilikamilika mwishoni mwa mwaka 2016. Mei 7 mwaka 2018, Musk na mwanamuziki wa Canada Grimes waliweka wazi kuwa wana uhusiano. Januari 8 mwaka 2020, Grimes alitangaza kuwa ni mjamzito na alijifungua mtoto wa kiume Mei mwaka 2020.